E bana, karibu tena kwenye kipindi chetu cha magazeti leo. Mimi nikiwa official boy kutokea wako Jaco, na nipo magazetini leo nikiwa nimeshikilia gazeti la Mwananchi.
Naam, mimi naitwa Modri Face pia nikiwa na gazeti la Mwanaspoti.
Yeah, tunachambua na kuangalia habari zilizojitokeza leo magazetini, na nikianza na gazeti la Mwananchi anasema Simanzi Kilwa mtiania fariki dunia, Ndulane alazwa Moi Muhimbili, ukurasa wa 3.
Ndio. Na gazeti la Mwanaspoti bila kusahau nakwambia namba 10 ya Mleva Gunya Man United, ukurasa wa 10.
Waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi benki, ukurasa wa 2. Mwananchi Tanzania, Jumamosi Julai 12, 2025, na ukitupata hapa hapa wako Jaco Online TV.
Naam, Mwanaspoti pia hajakuacha hivi hivi, imekuambia Yanga Sports Club Mfaransa kuna kitu. Ukurasa wa 3, Yanga Sports Club Mfaransa kuna kitu.
Bwana, kama hujui, Lissu azua balaa huko, aibuka kivingine. Atinga kotini na ujumbe kuhamasisha amani na upendo. Sababu mahakama kutupilia mbali maombi yake zatajwa. Yeye, mawakili, magereza wavutana.
Ndio, Mwanaspoti pia vile vile inaendelea kukupa uondo wa habari, inakwambia siri ya Max Simba yafichuka, issue ya shilingi milioni 650, milioni 650 iko hivi, ukurasa wa 2, mambo yote yapo hapa.
Ndio. E bana. Naam. Ndio. Kares, kiongozi wa G55 aliyeondoka na alama zake.
Ndio.
Ninaweza kumwelezea Kares Mateo kama mmoja wa watu wa kweli. Alikuwa na kiwango cha chini sana unafiki na akuogopa kusema kile anachokifikiria. Ni watu wachache wanaoweza kusema jambo hata kama alimpendezi mtu, lakini akalisema. Ukurasa wa 5 mwana.
E bana, Mwanaspoti wanakukumbusha tena kwamba siku ya kesho, siku ya Jumapili, ndiyo fainali ile ya kombe la CWC, sawa, Champions World Cup, ambayo kuna PSG pamoja na Chelsea ndio wanaumana, PSG na Chelsea.
Ndio. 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 E bwana, kama naam. Chelsea na PSG. Na Chelsea. Kuna sababu za mfanyabiashara Moshi kujinyonga. Kuna mfanyabiashara Moshi kajinyonga na sababu ziko hapa. Kwa nini kajinyonga na alipojinyongea kwenyewe kajinyongea chooni. Umeona eh? Chooni ndio mfanyabiashara amejinyonga. Mambo ya biashara mzee, sio alikopa benki basi akajinyonga chooni.
Ndio.
Hiyo ni Mwananchi, unaweza kujipata ukurasa wa 5. Naam.
Kiungo wa Arsenal atoa masharti.
Ndio.
Humo humo katika ukurasa wa 19 Mwanaspoti wanakuambia kiungo wa Arsenal atoa masharti.
Naam. Ndio. E bwana, kama usichojua sio unachopata. Mwananchi anasema
Kiungo wa Arsenal atoa masharti.
ndio.
Humo humo katika ukurasa wa 19 Mwanaspoti wanakuambia kiungo wa Arsenal atoa masharti.
Naam. Ndio. E bwana, kama usichojua choo unachopata. Mwananchi anasema choo unachopata ni ishara ya uimara, udhaifu wa kiafya kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwananchi, choo chako unachopata chooni ndio kinakuonyesha unaumwa au umwi.
Choo.
Haja kubwa.
Choo. Nikajua cheo, choo.
Haja kubwa, choo, haja kubwa.
Haja kubwa.
Unapokuwa chooni unavyojisaidia au unavyosema haja ndogo au haja kubwa unavyojisaidia ndio kinaonyesha kwamba wewe ni mgonjwa au sio mgonjwa.
Ndio ishara. Au sio mgonjwa.
Kaangalie choo chako.
Ndio. Watu wanakuambia tena Mastaa Simba wampitisha Shabalala. Mastaa Simba wampitisha Shabalala.
Shabalala kapitishwa Mastaa Simba.
Kapitishwa Shabalala. Mastaa Simba wamempitisha Mohamed Hussein.
Sasa wa 4 Mwananchi ukurasa wa 4.
Ndio.
Gwajima AGPAG wapewa siku 10 kesi waumini wa kanisa la Gwajima iishe.
Anakwambia?
AGP AG wapewa siku 10.
Ndio.
Waumini wa kanisa la Gwajima wapewa siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10.
Ndio.
Naam.
Anaendelea kukupa habari moto moto murwa.
Naam.
Anakwambia Alonso kupiga bei kibao Madrid.
Madrid. Unaambiwa mbali mbali na kuwashauri wateja wa pia Saunanke atakuwa akitumia muda na wafanyakazi wetu duniani kote akichangia katika utamaduni wetu wa kujifunza na kujiendeleza kila mara. Waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi benki. Waahidi kuwa mabalozi kutokomeza uvuvi haramu. Katika Mwananchi.
Woman Euro saa 4 usiku.
Ndio.
Sweden na Ujerumani.
Ndio.
Katika ukurasa wa kati kabisa Mwanaspoti anakwambia mwamuzi wa ligi kuu za Ulaya wanavyolipwa kibabe.
Ndio. Naam.
Waamuzi wa ligi kuu ya Ulaya wanavyolipwa kibabe.
Ndio. Kwa hali hiyo watu wa Gwajima, kwa hali hiyo tunaomba kuwasilisha majibu yetu ndani ya siku 10 kwa kuzingatia shauri hilo limeletwa chini ya hati ya dharura na kwa kuzingatia majibu maombi wa pili yuko Dodoma na shauri liko Dar, na tunahitaji kupata taarifa kutoka kwake. Tukutane naye tuweze kuandaa majibu. Kama hujui shauri la Gwajima liko Dar, lakini wakili yuko Dodoma.
Niko da. Wakili kwa Dodoma.
So mchezo.
Kazi ipo hapo.
Mahakamani kinaendelea.
Kazi ipo.
Naam.
Kazi ipo. Hapa.
Katikati kabisa mwanzoni mwanzoni Dodoma.
So mahakamani kinaendelea.
Kazi ipo hapo. Kazi ipo. Kazi ipo. Hapa katikati kabisa mwanzoni mwanzoni wanakwambia mabosi wa Bayern Munich.
Ndio.
Mabosi wa Bayern Munich watua kwa Luis Diaz wa Liverpool.
So mchezo.
Eh.
Basi nikwambie kitu.
Watu wanaweka maokoto eh.
Karesi alichaguliwa kuwa mbunge wa Bahati mwaka 1985 mpaka mwaka 2000. Sawa?
Nani huyo?
Karesi huyo.
Paris.
Sawa? Na alihudumu serikalini kama waziri mdogo aliyeshughulikia ushiriki chini ya uongozi wa Rais Hassan Mwinyi. Pia amekuwa waziri katika ofisi ya Rais utumishi, waziri ofisi ya Rais utawala bora na waziri katika ofisi ya Rais kazi maalumu chini ya Benjamin William Mkapa. Karesi huyo.
Ndio.
Kabla sijamaliza, alistaafu siasa akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo alishafanya kazi kwenye ofisi ya rais, lakini pia akatoka akaenda kustaafu kupitia cheo cha nini? Cha mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Cha mkuu wa mkoa. Mwanaspoti pia haijakuacha hivi katika dirisha la usajili.
Naam.
Ndio, katika dirisha la usajili Mwanaspoti Ibenge anaitaka saini ya Basila.
Ndio. Ndio. Bana.
Ibenge anaita Ibenge huyo ni kocha moja hatari.
Ibenge huyo. So mchezo.
Bonge la kocha hilo limedondoka pale katika klabu ya Azam.
Aye.
Kutawaka huko.
Balaa balaa.
Na bila kusahau pia Fountain Gate yambeba jumla jumla striker wa mabao.
Naam. Ndio.
Unamjua nani wewe?
Simjui huyo.
Huyo striker wa mabao anaitwa Edgar William.
Ndio. Edgar William. Sasa kama hujajua katika Mwananchi, sababu ya mfanyabiashara huyo alikuwa akijaribu kujiua.
Yambeba jumla jumla.
Sasa kama hujajua katika Mwananchi, sababu ya mfanyabiashara huyo alikuwa akijaribu kujiua kwa kunywa sumu na kuokolewa kwa muda wa miaka 5.
Sema jumla.
Mama yake alipomuuliza ni kwa nini anafanya hivyo, alidai kuna mtu anamsumbua kwenye kichwa chake.
Ndio.
Nani anamsumbua mfanyabiashara?
Huyu hajajulikana ni nani huyo?
Mpaka mfanyabiashara afikie hatua ya kujiua.
Ndio.
Ni nani anamsumbua kwenye kichwa chake?
Sasa huko Mkwakwani huko katika mazingira ya Mwananchi Mwanaspoti Mkwakwani unaambiwa ngoma za pigwa sasa bila pressure.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Uwanja umeshakuwa vizuri Mkwakwani, ngoma za pigwa, uwanja kama unavyoonekana Mkwakwani sasa mambo yamekuwa vizuri.
Naam. Naam. Lissu.
Ndio.
E bwana, kama hujui, Mwananchi anasema Lissu azua balaa, aibuka kivingine mahakamani. Mwenyekiti wa Chadema, sawa, Tundu Lissu akiwa katika kizimba cha mahakama kuu jijini Dar es Salaam jana kwa ajili ya kusikiliza uamuzi na ushauri wa maombi ya mahakamani hapo. Na kama sijamalizia, akipinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuahirisha usikilizwaji wa kesi yake kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni uliotolewa tarehe 2 Juni. Tunaona kwenye picha hapa tunamuona Lissu kizimbani.
Lissu ndio kizimbani.
Naam.
Wanakwambia kuna vitu visivyojulikana, uondo wa simulizi na magazeti utapata humo ndani ya Mwanaspoti pia.
Naam.
Lakini bila kusahau kabisa ni kumalizie uone Mwanaspoti katika upande wa mbele kama ilivyokuwa inavyoonekana.
Naam. Naam.
Inaonekana namna hii Mwanaspoti upande wa mbele kabisa huo, ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma unaonekana kwa namna hiyo.
Naam. Starehe. Bushoke. Sipendi mtu anayejifanya anajua sana. Huyo Mr. Bushoke. French Montana na Binti wa Mfalme kuna namna. French Montana na Binti wa Mfalme kuna ni utamaduni wa Zuchu kuwatenga wenzake.
Kuna namna. Utamaduni wa Zuchu ndio.
Kuwatenga wenzake. Lakini unataka uwe lugha, basi aminika kwanza.
Unataka kuwa Ruge?
Basi aminika kwanza. Nimemaliza.
Haya.
Na nikirudi katika makala tukimzungumzia Zuchu, ikumbukwe Desemba 2021 video ya Zuchu ya Sukari ilitoka. Iliandika rekodi kama video ya muziki iliyofanya vizuri YouTube Afrika mwaka huo, ikitazamwa zaidi ya mara milioni 60, huku ikifuatiwa na ile ya Wizkid Fit Tems Essence ya 2021. Sawa? Kiwa miaka 5 tangu ametoka rasmi kimuziki, Zuchu amefanikiwa kwa chapa kubwa yenye ushawishi katika Bongo Flava na kimataifa, ambapo ameshirikiana na wasanii wakubwa kuweka rekodi nyingi za mauzo.
Zuchu ndio.
Hata hivyo, kuna eneo moja linaloacha alama ya ulizo kuhusu mwendo wa Zuchu wa kimuziki, nalo ni jinsi alivyoshirikiana na wasanii wenzake kutokea nje ya WCB, rekodi lebo inayosimamia.
Ndio. Naam.
Ikumbukwe kwa mara ya kwanza Zuchu alivuma kimuziki kupitia wimbo wake Wana kutoka katika extended playlist ya EP yake I Am Zuchu 2020 ambayo ilikaa katikati.
Ikumbukwe. Naam. Naamini tumemaliza kwa kutumia kwa staili hiyo.
Naam.
Na tupo pamoja na nyinyi.
Naam.
Na hii leo ni magazetini leo pamoja na sisi tunajimalizisha kwa staili hii.
Naam. Na nikimalizia kwa Mwananchi, mikataba ya Simba jamani yapasua kichwa.
Mikataba yapasua kichwa.
Ya Simba yapasua kichwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba, angalieni mikataba yenu na wachezaji wenu, mikataba yenu na wachezaji wenu inawapasua kichwa wananchi. Mimi ni Official Boy kutokea wako Jaco TV.